Hello, hello, hello everyone. Nawasalimia sana tena sana, masiku mingi sana hatujaonana. Yes, I'm back kuwajulia hali ambapo hata bila kuuliza tu najua mambo ni mingi ya kueleza, mambo ni mingi ya kusikiza, manake naona pale mambo moto inaendelea kuwaka. But I'm good, namshukuru Mungu manake wewe ambaye unatazama na pia mimi ambaye napokea ripoti kutoka kwa kila mmoja ambaye anaweza kunifikia na simu. Tuko wazimu, wazima. Poleni, sisi si wazimu, tuko wazima. Tukiendelea kufuatilia yale mambo yanatendeka pale kwa Senior Dave. Yes. Kwa sasa naona mambo ni kama yanaendelea. Mr. Charles is back. Liona Bravo pia alikuwa huko. Hala, sijui namna gani, niona hata kuna fundi wa viatu tena pale. Hii studio ya Senior Dave iko na maneno iko na maneno. Sasa kulingana na yale mambo tumekuwa tukijionea, na kwa kusema kweli hatujakuwa na mawasiliano mazuri ama hatujakuwa na ushirikiano mwema kati yangu mimi na Senior Dave, hata kama hatujakosana. Nafikiria sasa pale imefika, kuna mambo sasa inafaa kifua itumie nguvu sasa. Poleni sana hata kama sijaweza kujumuika na wale watu, na najua wengi wenyu mmekuwa mkitarajia niweze kujumuika na ile timu. Naomba tu muweze kunisamehe, ni vile tu mtu hawezi eleza kila kitu chenye kinafanya asiweze kujumuika na mambo ingine, lakini anyway, we thank God for that because sisi tuko safe, ni vile tunaonea watu wengine huruma, lakini sasa imefika pahali nataka mnieleze hivi, my fans, ni wangapi mko tayari nihamishe Senior Dave kwa ile studio by fire by force, cha nguvu? Wangapi watasimama na mimi nihamishe Senior Dave kwa ile studio by fire by force? Nataka tupatane pale kwa comment section, uinue mkono na utoe comment, ucomment kitu very positive, uwezekano na kama haiwezekani ama shida pale inaweza patikana, na kuomba tafadhali uweze kucomment pale uweze kunisaidia because pale imefika naona sasa inaweza bidi sasa, manake Senior Dave naona kama mauchawi ijaisha kwa kichwa yake. Inabidi pale tu afadhali niende nikule kofi moja moja wale watu kwanza ni wa ndio hizo vitu tuhamishe tupeleke hiyo studio pale kwingine. Niko tayari mimi hata kutafuta studio. Kuna pale nimetafutia studio pali safe, pali kuna gate kona soja, lakini siwezi fanya kama wewe fana tuja agree. Kuna nyumba well ya 20K lakini iko na benefits mingi sana kulingana na kazi ya Senior Dave. So ndio sababu nauliza hapa, wangapi wako wanajisikia Ndolo aende avuruge hiyo studio, watoke nihamishe hiyo studio, hizo follow ups ziende zikafanyiwe pali kuna utaratibu, pali safe, pali mtu hawezi leta ujinga, na pali bado kuna ma CCTV camera pale. Wangapi wako tayari pale? Na ujue ukisema ndio, ujue live tutakuja hapa kwa Ndolo to count pesa, tuhesabu ni ngapi ya transport, deposit na hiyo mwezi na stima na kila kitu. Hiyo studio mimi naenda kuhamisha bila kuomba ruhusa. Vita ndio itakuwa huko nikiwahamisha. Poleni sana Senior Dave wenyu, nitamkula kofi na si kwa ubaya. Ndio kwanza ati unajua juangi mimi ni big brother yake. Senior Dave, pale ulipo ujue kofi yangu utakula nikikuhamisha cha nguvu hiyo studio kama umerogwa hapo. Najua wengi mnashangaa mnashindwa nitamkula kofi aje. Wakati mwingine mtu akishapatwa na zile mauchawi unakaa ni kama umechanganyikiwa.
Na unataka kusaidia mtu na saa yote huwezi kumsaidia kwa njia ya kumpembeleza sana, na unataka kumtoa hatarini. Unamfanya kitu inaitwa factory set. Inaitwa factory setting. Pa! Ndio kwanza ajiulize nini inaendelea. Kitambo ajiulize nini inaendelea, kitambo apate jawabu, vitu kwa lori kuja zipandishwe, hiyo floor ni namba ngapi, akae hapo na vitu zipangwe na kila kitu. So security sasa ikue, mimi hata kama sitakuwa pale, mimi ndiye sasa nitapanga security hapo. Manake sasa naona Bravo pale, ile tabia anaendeleza pale, hapana, hapana. Huyo kijana hataendelea kuumia mimi nikiwa hapa. Sasa nimeamua mniambie kama nikuje live, mnipee pesa niende nimchukulie nyumba na nihamishe hiyo studio hapo. So if you are ready, comment pale, tukuje hapa tufanye idadi yote ya transport, stima na maji pale, ile deposit na hiyo mwezi na kila kitu, na fundi wa kwenda kuconnect hizo makamera zake za huko na ma CCTV na everything hapo na hizo lights, because tutashindia hii kitu moja. Senior Dave utakufia pale. Najua wengi sasa wanajiuliza makofi Ndolo utapiga aje Senior Dave kofi surely. Wakati mwingine hizo vitu kuna pale inafikanga usipembelezwe sana. Zile zimebaki natakanga unafanyiwa kitu inaitwa factory setting. Yaani unamzamba tu kofi na si ile ya ubaya, ni ile ya kufanya yani aamuke. Unaona? Aamuke, manake nikimpembeleza sana ni ndugu yangu mdogo ama ni rafiki yangu na ni mchanga kuniliko, nikikuwa na huruma sana ataendelea kuumia pale. So afadhali asemange nilimhamisha na vita. After a month ama 2 weeks ndio ataona ala, na kweli Ndolo alifanya poa kunipiga hiyo kofi juu singeama pahali pale. So tafadhali nataka tu kuwe positive sana pale kwa ile comment section pale tukipatana tu, tafadhali comment kitu ambayo inaweza tusaidia. Juu sasa pale Bravo unaona ni kama atamaliza everybody pale. Juu hatujui sana, uliona hata Baba Dave pale anakuja na wanapata the same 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 studio. The same same studio ndio Bravo anakuja, the same same niliona Baba Dave anakuja tena. Hii sasa ya, we cannot nini kukaa tu tunarudia kitu moja every now and then. Eh? Na Dave naona ni kama amechanganyikiwa. What shall we do? Alvo pale naona anafungua fungua milango pale ovyo ovyo. Eh? Alvo kwanza yeye ndio nafaa kula kofi. Unafaa kule kofi. Eh? Mimi naona sasa nikikuja hapo niko security by fire by force. Bo nyinyi fans nanyi huanga mnaniangusha sana. Mnapenda kunituma kazi ya kuniangusha. Niende pale nikaambie Dave anipee chakula ama namna gani. So okay, wacheni tuongee hii kitu na facts. Tuongee hii kitu na facts. Because mostly nasikianga watu wengi wanasema Ndolo, Ndolo enda, Ndolo enda, Ndolo enda. Ni sawa nitaenda, lakini aji unajua watu waelewangi sometimes. Unaacha mambo zako ambazo huanga zinakucost daily. Unaacha mambo tu. Ukienda ukirudi unapata mambo imeaccumulate. Ukikuja kusema watu nisaidiani wanakuacha. Sasa ushatimiza haja zao tena wanakuacha. Sasa itategemea sasa, wacha hapa tu tuongee kinagaubaga. Wakati unatuma Ndolo ujue kuna mambo yeye huanga anaendeleza ya kimaisha na haifai kusimama. So nikienda pale pale, ni pale naenda kufanya mambo ya by fire by force, siende kufuata sheria za Senior Dave ama nani. Mimi naenda kulazimisha. So kama utatengeneza chuki kati yangu juu ya kuvuruga Senior Dave ndio ahame hiyo studio pahali anavurugwa na hawa watu kila saa, mimi naona tu ni vile hata wewe uko mbali unafaa ufanyiwe factory setting papa ndio uamuke haraka akili. Kuna vitu zingine saa hiyo usijali chuki, mtu akikaa at least ndio unaona atakuja kukumbuka ala, na hiyo mtu hata kama alinizamba kofi kuna kitu ya maana alifanya. Yeah. So guys, ni wakati mwingine tumekuwa tukilia sana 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 sana, watu wanalalamika. Malaika Norway, Kimani kule Norway naona analalamika tu, kilio ni mingi, mpenzi wake ameumia, fanyiwa mambo mingi mingi. Sasa hizi mambo zote naona tu kama inaweza suluhishwa na Senior Dave kuhama ile studio. That's the only way.
That's the only way. Najua wakati naongea hivi kuna watu ambao watatengeneza vita yangu sasa. But mimi ni yule mambo ikifika pale kwingine sijuangi kupembeleza sana. Ni vile tu watu wa kunipatia support. Mi wanga nimejitolea sana. Kujitolea mi hujitolea. Ni vile support ndio inakuanga very weak. Yaani ni kama kutuma mtu kazi alafu namfunga mikono. Like you guys, some of you have been calling me na nikawaambia vizuri. Hizi vitu wakati unaenda hizi mission, unapatanga ukifika pale kinaweza enda kiumane. Umetumia fare ama baby ulitumia gari yenyewe ama umeweka pikipiki yako mafuta. Unaweza enda hata pale uone hiyo kazi si ya siku moja, utafute pale pa kulala, hiyo ni nyumba, unakula, unakunywa. Eh? Sasa mtu anasikia tu nakwambia Ndolo toka uende, and then kuna mambo uliacha imesimama tu na pia inafaa ibaki imepangwa. Because this time round afadhali tu nikuwe mkweli. Siwezi acha mambo tu vile ati imesimama. Ningoje yange ati kuja watu waombe tena usaidizi waniangushe. You guys mmekuwa tu mkijionea mambo. Sometimes hata nyinyi fans, the funniest thing, mnaweza tuma Senior Dave mwambie ita Ndolo, ita Ndolo, hata mimi nipigiwe simu na niende nifike pale. Ipeano ya hiyo matumizi ya hiyo saa hiyo. But sometimes unapata Senior Dave akiingia pale, sasa Ndolo is here, come and support him after ametusaidia this and this. Nikiangalia tu naona mnamwangusha ama mnaniangusha. So mi nakaa tu nikaa mjinga tu nikutumika. So na si kwa ubaya, fan ambayo unanisikiza, make sure tukiingia live tunapangana. Ndolo ni mambo yako unaendeleza ni gani? Ndolo ako na loan analipa. Ndolo ako na mambo yake, ako na bill zake analipa. Zikuwe settled. Sasa aondoke, hakuna kitu analalamika, inabaki wapi? Inabaki matumizi yake ati nini, mambo zake ambayo huanga anaendeleza zake za kimaisha. Kuna mambo atakuja kutaabika, kwa sababu hiyo ni ukweli ya mambo, ile mambo watu watakangi kusikia. It's like you fan pali huko unaendeleza maisha yako, uambiwe tu kuja twende, alafu ile mambo umeacha pale ambao huanga unaendeleza kwa kila siku imekwama, tufanye namna gani? The same case na Ndolo pale, tunalazimisha kuhama ama hatulazimishi? Kama uko hapo, inua mkono. Ikiwa ni yes, tunaingia live, tunafanya idadi. Ndolo anaenda anahamisha kijana yenyu na fujo. Juu unajua zile mauchawi ziko kichwa yake, hata hawezi amini, hawezi kubali. So pale ni fujo by fire by force. So kuwa na mimi, ungana na mimi pale, kutakuwa ni moto kwa kuotea mbali Ndolo akihamisha Senior Dave cha nguvu. Senior Dave pale ulipo ujue fans wakinipanga huko na kuja kukuhamisha cha nguvu. Yeah. Na ukicheza utakula makofi. Hatutalia sana juu yako. Fans, kijana yenu utakula kofi. Lazima akule kofi ya Ndolo mbili. Nimfanyie factory setting, kichwa iamuke bwana. So usijali kuona Senior Dave kuwa amechapwa kofi, wewe jali kuwa anatengenezewa usalama wake. Na kwa saa hii hajielewi, na kama anajielewa si kabisa. Asante sana. Hiyo video nataka kuona mta like na msubscribe, alafu pale kwa comments, comment kitu ambayo itatusaidia, sio vita. Thank you very much. Don't forget to like, share widely, please. Thank you very much. Fans, tuendelee kuonana. Bye bye.